Hamjambo Afrika. Kwa majina najulikana kama Dan Kinyanjui almaarufu Dan Sonko. Mimi ni msanii, mimi ni kiongozi katika idara ya wasanii humu Mombasa. Leo hii katika Sema Wazi tunajiunga na Priscilla Maina ambaye ni mtaalam wa msongo wa mawazo, na leo tutakaa naye tumsikize atuambie mawili matatu tupate kuelewa msongo wa mawazo, athari zake na matibabu. Karibu daktari. Sasa daktari, bila kupoteza wakati, ningependa kujua kama niko na mazoea ya kuwa na huzuni kila mara, inaweza kuwa ni dalili ya msongo wa mawazo?
Kuwa na huzuni ya kila mara inaweza kuwa ni ishara, ni mojawapo wa zile ishara za msongo wa mawazo. Kuna wakati mwingine unaweza kuwa umekosa hamu na vitu ambavyo ulikuwa umependa kufanya. We labda ni mtu wa kupenda kusoma, hutaki hata kuona kitabu hata kidogo. Na kuwa labda uwe na kilo zako zinaanza kwenda chini, na sio kwamba uko kwa hali ya kupunguza mwili. Kilo zako tu zinaenda chini, ama kilo zako ziwe zinapanda zaidi. Kujisikia uko mchovu kila wakati, na sio kwamba umefanya kazi nyingi. Hali zingine ni kuwa usingizi. Unaweza kuwa na usingizi kidogo, ama usingizi uwe ni mwingi sana. Kitu kingine ambacho kinajitokeza sana ni kuwa na mawazo ya kujitoa uhai. Kuona ya kuwa kwamba hakuna maana tena ya kuishi.
Mtu akiwa na pesa ama akiwa na kazi nzuri, je, bado anaweza patikana na msongo wa mawazo? Na ni nini haswa ambacho kinasababisha msongo huo kwa watu kama hao?
Hakika kuwa na msongo wa mawazo unachangiwa na mambo mengi sana. Sio lazima hali ya kwamba wewe una pesa hauna. Unaweza kuwa labda kulingana na ukoo wako, maumbile yako, kuna mahali uko na zile genes ambazo zinakuweka katika hatari ya kupata ule ugonjwa wa msongo wa mawazo. Mambo mengine ni yale hali ya kupoteza wapendwa, kupoteza mpendwa, kupoteza mali, hali ya majanga ambayo yanatokea, mafuriko. Hizo zote ni hali za mazingira ambazo zinaweza zikachangia hali ya wewe mwenyewe kuwa na hisia ama kuwa na msongo wa mawazo.
Mtindo wa mtu wa maisha unaweza kuathiri afya yake ya akili na labda kiasi cha kwamba inazidisha msongo wa mawazo.
Mtindo wa maisha, hii inamaanisha unaishi vipi? Unakula nini? We uko na muda wa kufanya mazoezi? Uko na muda wa kutoka na kwenda kutangamana na wengine, ama we ni yule mtu wa kukaa tu peke yako? Ni mambo gani ambayo unayoyafanya katika maisha yako? Naelewana? Kwa hivyo, mtindo wa maisha unaweza ukachangia pakubwa kuinua hali yako ya hisia ama kuzigandamiza.
Na je, huu msongo wa mawazo unaepukika? Na kama usipoepukika, kuna matibabu ambazo mtu anaweza kufuatia?
Msongo wa mawazo unaweza ukauepuka ama ukaupunguza. Kitu muhimu ni ujielewe mwenyewe na uweze kuwa unaweza kuongea na watu. Tafuta wale watu, mtu, tafuta rafiki ambaye unayemwamini, ambaye unaweza kuzungumza, kueleza, kujimimina hisia zako. La pili ni wakati umezidiwa na mawazo, tafuta mambo ya kufanya mazoezi. Mazoezi yana manufaa mengi sana katika miili yetu, katika afya zetu. Alafu kitu kingine ni hali yetu ya lishe. Tunakula nini? Kwa hivyo ndio tunasema kama tutaweza kudhibiti hayo mambo yakiwa bado ni machanga, bado hayajazidi, tutaweza kuepuka haya madawa. Maana tunajua pia madawa nayo hata kama inasaidia pia iko na athari zake.
Daktari, asante sana. Kusema kweli umenifungua akili leo.